Mimi nikuulize swali.
Eh.
Wewe tangu katika Ukristo ulifundishwa Yesu ni nani?
Ifundishwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Umefundishwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Eh.
Huyu Yesu ambaye wewe katika imani yako naamini ni mwana wa Mungu, mama yake anaitwa nani?
Mariamu.
Mariamu. Kwa hiyo Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Eh. Mariamu si mama yake.
Yesu akimwona Mariamu anamuita mama, sawa?
Sawa.
Na Mariamu akimwona Yesu atamuitaje?
Mwana yake. Lakini Mariamu
Ah, hujanielewa. Yesu akimuona Mariamu anamuita mama, sawa?
sawa.
Na Mariamu akimuona Yesu atamuita nani?
Mwanawe.
Mwanawe. Kwa hiyo Yesu na Mariamu ni mtu na mama yake, sawa?
Eh, ni sawa.
Sawa kabisa. Wewe unasema Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mungu. Kwa maana hiyo Yesu alipatikana kwa Roho Mtakatifu.
Wa Mungu. Sijakataa, alipatikana kwa Roho.
Ni Mungu alitumia mama yake hiyo mimba akazaa Yesu.
Na kwa hiyo Mariamu akimwona Mungu atamuitaje?
Eh?
Mariamu atamuitaje Mungu?
Hiyo swali ni ngumu.
Ni ngumu. Ni ngumu sana. Sawa?
Eh.
Ehe. Sasa unajua katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amewafundisha mitume na manabii kwamba yeye ni muumbaji.
Eh. Eh.
Kwa hiyo Yesu siyo mtoto wa Mungu.
Eh.
Yesu ni kiumbe wa nani? Ni kiumbe wa nani?
Wa Mungu.
Ameumbwa na nani?
Na Mungu.
Mpe nikuonyeshe. Mpe nikuonyeshe ndani ya Biblia. Nisomee Isaya 42:21 kama sijakosea.
24.
42:24.
Eh,
42:24 Isaya.
44:24. Aya.
44:24 kweli.
44:24. Isaia, andiko linasema hivi.
Inasemaje?
Inasema Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako.
yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
Mpe maiki kwanza. Bwana Alfred, asema tu nani? Alfred.
Alfred.
Alfred. Yesu alikaa katika tumbo la nani?
Na mama yake.
Ambaye ni Mariam, sawa?
Ni Mariam.
Andiko la Isaya inasema Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba wapi?
Kwa tumbo ya mama yako.
Kwa hiyo Mungu anaumba viumbe katika tumbo la Kwa hiyo Yesu aliumbwa na nani?
Ya mama yako. Na Mungu.
Kwa hiyo anayeumbwa na Mungu anakuwa kiumbe wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo Yesu ni kiumbe wa sio mtoto wa Mungu.
Mungu,
Ukisema mtoto wa Mungu unafanya makosa. Mungu hana watoto, Mungu ana viumbe. Waliokuwa na watoto ni mimi na wewe na wanyama, ndio tuna watoto. Hiyo ni sifa ya viumbe, ndio tuna watoto. Lakini Mungu sifa yake ni muumbaji. Unanielewa vizuri eh? Chukua maiki.
Nimekuelewa.
Unanielewa eh?
Eh.
Kwa hiyo kuanzia leo ukiondoka hapa ujue kwamba Yesu ni kiumbe wa nani?
Eh. Wa Mungu.
Na ukisema Yesu ni mtoto wa Mungu unajua unapata dhambi. Unajua hiyo?
Lakini Biblia inasema hivyo.
Biblia inasema hivyo.
Eh.
Wapi imesema? Imeandikwa wapi?
Mkristo anajua Yesu ni mtoto wa Mungu. Lakini saa hii wewe ndio umeniambia Yesu ni kiumbe ya Mungu.
Yesu ni kiumbe. Mimi ndio nimesema.
Wewe ndio umenifundisha hivyo.
Ni maandiko nimesema ama ni mimi?
Hiyo ni kama Korani.
Ni kama Qur'an. Yohana 1:42. Anzia 41. Kitabu cha Yohana.
1:41.
Yohana.
Aya, acha nifikie Yohana 1:41.
Wajua Biblia imesema vitu vingi, lakini pointi ya msingi kwamba Mungu ni muumbaji, Mungu hana watoto. Yesu ni kiumbe wa Mungu, sio mtoto wa Mungu. Soma hiyo.
Yohana 1:41 inasema huyo akamuona kwanza Simeoni ndugu yake, ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemuona Masihi, tumemuona Masihi, maana yake Kristo.
Ndiyo. Tumemuona Masihi. Endelea.
Inasema akampeleka.
Elekeza maiki huko kwenye receiver. Sogeni hivi watoto kidogo. Hiyo maiki inakatakata.
Aya, 43 inasema siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye Akamwona Filipo.
Nenda 43 chini hapo.
Yesu akamwambia, nifate.
Ndio.
Naye Filipo alikuwa mtu wa Nathanieli, mwenyeji wa mji wa Andrea.
45.
45. Filipo akamuona Nathanieli.
Filipo akamuona Nathanieli.
Ama twende 49.
Hapo hapo 45.
Akamuona Nathanieli akamwambia, tumemuona yeye,
Tumemuona yeye
aliandikiwa na Musa
aliandikiwa na Musa
katika Taurati na manabii,
katika Taurati na manabii, Yesu, Yesu
Yesu, Yesu mwana wa Yusufu.
Mpe. Maandiko yanasema Yesu mwana wa nani?
Wa Yusufu.
Yesu ni mwana wa sio mwana wa nani?
Yusufu, Wa Mungu.
Yusufu ni Mungu?
Hapana.
Biblia hiyo. Sasa ukisema Yesu ni mtoto wa Mungu, unajua hayo maneno ni maneno ya watu hawa. Marko 3:11. Hayo ni maneno ya hawa watu. Ukisema Yesu ni mtoto wa Mungu ama Yesu ni mwana wa Mungu, hayo maneno si maneno ya malaika wala ya Mungu, ni maneno ya watu hawa. 3:11 Marko.
3:11 kitabu cha Marko.
Inasemaje?
Wacha nifikie nisome kabisa aione
Aione kabisa na aisikie.
3:11 Marko.
Marko.
Hawa ndio waanzilishi wa imani. Inasema 3:11 Marko.
Inasemaje?
Na pepo wachafu kila walipomuona
Na pepo wachafu kila walipomuona Yesu
walianguka mbele yake wakilia wakisema,
wakaanguka mbele ya Yesu wanalia, wanasema, wewe
wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Mpe. Waliosema Yesu mwana wa Mungu kwa mujibu wa Marko ni kina nani?
Mapepo.
Mapepo wachafu, sawa?
Sawa.
Na Wakristo wanasema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo mapepo wachafu na Wakristo ngoma yao
Wanasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Nani wanasema hivyo?
Ni mapepo.
Mapepo. Na andiko limesema katika Yohana 1:45, Yusufu akasema Yesu ni mwana wa nani? Nani? Nathanieli.
Mwana wa Yusufu.
Wa Yusufu. Umeelewa vizuri eh?
Umeelewa.
Kwa hiyo Qur'ani ilivyokuja na kumalizia ili uelewe vizuri. Qur'ani ilivyokuja sasa ikatueleza haya maneno ambayo ndio maana Waislamu hatuwezi kukubali na kuamini kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu kwa maneno hayo, kwa sababu hayo maneno ni maneno mazito mno. Tusomee Qur'ani sura ya 9 aya 30.
9:30 Qur'ani. Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Suratu Tauba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema na Mayahudi
Na Mayahudi Wayahudi walikuwa wanasema
wanasema, Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Uzeri yani ni Ezra. Wayahudi walikuwa wakiamini Ezra ni mtoto wa Mungu. Endelea.
Na Wakristo wanasema,
Kama hawa rafiki zangu waliokaa kwenye meza hapo, hawa ni Wakristo. Qur'ani inasema na Wakristo wanasema, Wakristo wanasemaje?
Na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Wakristo nao wanasema Masihi ni mwana wa Mungu.
Haya ndiyo wasemao kwa vinywa vyao,
Haya maneno wanayasema kwa vinywa vyao,
pasi na kuyapima.
Hawayapimi haya maneno, wakayapima wakaona ya kwamba Mungu hana mwana, Mungu ana viumbe. Mwenye mwana ni mimi na wewe. Hiyo ni sifa ya binadamu na sifa ya wanyama, ndio tuna watoto, lakini Mungu hawezi kuwa na watoto.
Inasema pasi na kuyapima,
Hawayapimi haya maneno hao Wakristo,
wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Mpe maiki. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani ukisema Masihi ni mtoto wa Mungu ni maneno ya watu waliofanyaje? Waliokufu. Ananiangalia.
Sawa, endelea tu.
Iendelee. Haya, ya mwisho hiyo 19:88 Qur'ani. Ukisema na kuamini kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, Mungu anakasirika, lakini ni Mungu anawaachia tu, mnaendelea kusema, lakini siku mtakuja kujua, mtakuja kuacha.
19 yake ya 88 kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake.
Ndio maana tunawaambieni hapa leo.
Naanza kwa kutamka maneno bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Inasema na makafiri wanasema,
Na makafiri wanasema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndiyo.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa.
Kwa nini?
Kwa kusema hivyo zinakaribia mbingu kutatuka,
Ya kuwa zinakaribia zile mbingu kutatuka, yani kupasuka.
Kwa tamko hilo.
Kwa tamko hilo,
Na ardhi kukatika vipande vipande,
na hii ardhi ambayo tunaikanyaga ikakatika vipande vipande, kwa kule kudai tu kuwa
kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
ana mtoto.
Mpe maiki. Kwa mujibu wa Qur'ani imetuambia kwamba ukisema Mungu ana mtoto, zinakaribia zile mbingu kufanyaje na ardhi kufanyaje?
Pasuka.
Kwa hiyo hilo si jambo dogo, eh?
Pasuka vipande.
Ni jambo kubwa sana. Umeelewa vizuri?
Nimeelewa.
Umekubali kumfuata Yesu?
Nimekubali sasa.
Unakubali kumfuata Yesu?
Mimi?
Unajua Yesu kuwa ni Muislamu, unajua hilo?
Mimi nitafuata mambo ya Mungu. Yesu saa hizi nimesema hii si mtoto wa Mungu.
Yesu si mtoto wa Mungu bali yeye ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Ametumwa na nani?
Na Mungu. Sawa.
Umekubali kuwa na yeye kumfuata Yesu? Umekubali leo kumfuata Yesu?
Mimi nimesema nitafuata Mungu.
Huyo Mungu ambaye kamtuma nani? Sikamtuma Yesu?
Akamtuma Yesu.
Na unajua kwamba Yesu aliingia msikitini, unajua hilo?
Hapo sijaelewa.
Hujajua?
Hapana.
Kweli? Hujajua kwamba Yesu aliingia msikitini?
Hapana.
Ampe nikuonyesha hoja. Luka 4:16.
4:16 kitabu cha Luka inasema hivi.
Inasemaje?
Akaenda Nazareti. Hapo alipolelewa.
Ndio.
Na siku ya Sabato Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
akafanyaje? Mpe maiki. Desturi ya Yesu kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, anaingia katika nini? Sinagogi. Sinagogi, sawa? Unalijua sinagogi?
Najua.
Unajua nini maana desturi? Nini maana desturi? Unajua sisi watu wa Mombasa labda tuna Kiswahili kigumu. Labda Umenielewa?
Hapana, nimekuelewa.
Nini maana desturi?
Hiyo ni kawaida.
Kawaida, very good. Kwa hiyo kawaida ya Yesu alikuwa anaingia wapi kwa mujibu wa Biblia?
Kwa sinagogi.
Sinagogi, unajua maana yake ni nini?
Hiyo sasa ni kama msikiti.
Hiyo ni kama huna uhakika.
Ni msikiti.
Umepata wapi sinagogi ni msikiti? Ushahidi? Unao ushahidi sinagogi ni msikiti? Ama nikuonyeshe ushahidi?
Nimekuja mnionyeshe.
Haya, mpe akuonyeshe nyuma Biblia hapo.
Nimeliona andiko la 4 lakini
walioongozwa na Roho Mtakatifu wanasema sinagogi ni nini?
Wasomi wa Biblia.
Sinagogi ni nini?
Wanasema sinagogi.
Hebu naomba mpishe mchungaji hapo akae.
Maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe Fredrick. Biblia imesema sinagogi ni nini?
Sinagogi ni msikiti.
Msikiti wa
Mungu.
Very good. Yesu desturi yake alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Kwa hiyo mwenye desturi ya kwenda katika sinagogi ambao ni msikiti, Mwenye desturi ya kuingia msikitini, dini yake dini gani?
Ni msikiti. Dini ya Kiislamu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni
Sema ni Muislamu.
Sio tuseme desturi yake alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Mwenye desturi ya kwenda msikitini yeye ni Kwa hiyo Yesu desturi yake anaingia msikitini.
Muislamu.
Kwa hiyo Yesu ni Unasemaje umfuate Yesu msikitini uwe Muislamu upate uzima milele?
Muislamu.
Uko tayari leo kuingia msikitini umfuate Yesu? Uko tayari?
Mtaliwaja tu nikifikirie.
Wafikiria?
Nitafikiria nitakuja kuingia.
Lakini unaanza kuelewa elewa.
Naanza kuelewa.
Asante sana. Karibu sana katika Uislamu.
Sawa.
Na hii ndio dini ya Yesu. Yesu alikuwa Muislamu, ndio maana alikuwa akivaa kanzu, anafuga ndevu, unaona eh? Anasali kama vile Waislamu. Naelewa vizuri eh?
Nimeelewa.
Haya, sasa mpe huyo kiongozi huko mwisho, alafu tumpishe mwalimu mwingine aweze kujibu swali, tumsikilize. Ama anasema
Kiongozi amekuomba kidogo, amenyosha mkono. Amesema kidogo tu afanye research.
Sawa sawa kabisa.
Kisha baadaye ndio apande.
Ampe huyo Mpe maiki.
Lakini kijana naona anataka maiki.
Swali langu ni
Unaitwa nani? Nikumbushe jina lako, nimesahau kidogo.
Naitwa Dennis.
Dennis, Mr. Dennis, swali lako ni gani?
Nauliza, kuna wakati ambapo tunasoma Biblia tukaambiwa Yesu aliingia kanisani akapata watu wamebadilisha kanisa kama
Kama nyumba ya kufanya biashara.
Hakusema mambo na hekalu ama sinagogi ama msikiti.
Hilo andiko linasema Yesu aliingia kanisani akapata watu wanafanya biashara. Ni andiko gani? Mimi sijaliona.
Iko kwa Biblia. Ngoja nimesahau.
Liko kwa Biblia.
Ndio.
Baba nikusaidie. Alikusema kanisa. Mathayo 21 10 21:12, hebu angalia.
21:12 Mathayo.
Mathayo aliingia kwa kanisa ama aliingia akakuta watu wanafanya biashara ya kuuza njiwa?
21:12 tuanzie.
Anza hapo.
Hebu ngoja nitafute maana tena. 12. Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo. Inasema hivi. Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Pe maiki. Andiko linasema Yesu anaingia wapi?
Hekaluni.
Hekaluni, sawa eh? Sawa. Na wewe unaamini hekalu ni nini?
Na si pia Biblia inatuambia mahali wawili watatu wako
Hilo ni kanisa.
kwa ajili ya Mungu, Mungu yu pamoja na. Hajasema mambo na hekalu, sinagogi.
Kwa mujibu wa hilo andiko hapo nasema Yesu akaingia wapi?
Sinagogi.
Hapo hapo, rudia tena, hajasikia.
Wacha turudie tena.
Rudia tena.
Yaani huyu. Inasema hivi, huyu tena ni msomi, si uko form 2 siku hizi.
Huyu ni msomi.
Inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Mpe maiki. Yesu ameingia wapi kwa mujibu wa andiko?
Amecheka.
Anacheka eh? Kwa mujibu wa andiko la Biblia, Yesu ameingia wapi?
Hekaluni.
Haya, mpe maiki. Alipoingia kwenye hekalu akafanya nini?
Akaingia hekalu. Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Ndiyo. Mpe maiki. Alipoingia kwenye hekalu Yesu alifanyaje?
Aliwafukuza.
Toa sauti.
Aliwafukuza.
Akawafukuza wote waliokuwa wakinunua na kuuza, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo Yesu alipoingia ndani ya hekalu kafukuza kina nani?
Walikuwa na wafanya biashara.
Wafanya biashara. Mpe endelee.
Akawatimua. Inasema hivi, na kuuza hekaluni.
Ndiyo.
Akazipindua pindua meza.
Mpe maiki. Kumbe kwenye hekalu kumewekwa nini? Kumewekwa nini ilikuwa?
Kumewekwa meza,
Kumewekwa meza. Mpe endelee na nini?
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao.
Ndiyo. Mpe maiki huyo. Na nini?
viti vyao.
Na viti vyao. We nyumba yako ya ibada inaitwaje?
Kanisani.
Kanisani kuna meza na viti vipo hakuna?
Viko.
Kwa hiyo Yesu alipoingia akapindua meza na nini?
Na viti.
Ina maana hataki meza na
Na viti.
mpendelee. Wewe unaweka viti na meza na Yesu hataki. Ndio maana msikitini hakuna meza wala hakuna viti.
Yaani hapo ni hoteli sasa. Inasema hivi. Na inasema aliyekuwa wakiuza njiwa wakamwambia, akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu inaitwa nyumba ya sala, nanyi basi, inasema bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Ndiyo. Imeandikwa nini? Nanyi Mpe maiki. Yesu anasema nyumba yake ni nyumba ya sala, lakini wao wameifanya pango la nini?
La wanyang'anyi.
Unawajua hao wanyang'anyi? Maana leo nataka leo umtolee Bwana ile sadaka. Unasikia hiyo sauti hiyo? Sauti ya kunyonga. Leo tunakwenda kutoa sadaka ile ya Bwana kama ile ya Habili. Habili alimtolea Bwana sadaka njema, lakini Kaini akamtolea Bwana sadaka mbovu. Kwa hiyo ikiwa unataka kupata baraka za Mungu, mtolee Bwana sadaka iliyo nzuri, sadaka ile ambayo unaipenda, sio ile ambayo huipendi. Katika mfuko wako kuna noti mbili ya shilingi 100 na shilingi 1000. Unapenda ipi? Kwa hiyo itabidi utoe nini? 1000. 100 ubaki nao ya fare kwenda nyumbani, 1000 mwachie mchungaji. Unaelewa vizuri pango la wanyang'anyi, unanyang'anywa tu. Wachungaji msikasirike, ndio ilivyo. Sasa unajua katika hiyo ibada ambayo Yesu anasema nyumba yake ni nyumba ya sala, sio nyumba ya pango la wanyang'anyi. Na rafiki yangu Dennis, hebu sema ukweli mbele za watu. Sema ukweli. Kanisani mnaimba mwimbi?
Waimba.
Mnaimba?
Ndio.
Kweli?
Yeah.
Yesu aliimba?
Asi kabla yani uombe kwanza lazima uimbe.
Mpaka muimbe.
Ndio.
Unafuata, unaamini Biblia wewe?
Ndio naamini kabisa.
Kweli? Amos 8:3, asikiliza, afu mimi naenda kukaa pale nikupe huyu ndugu yangu alikuwa kasisi Lakini akasilimu. Usimuone hivi huyu. Anaitwa Ismail Wachira kutoka Kirinyaga, lakini mkazi wa Mombasa, amezaliwa Mombasa, tukamsilimisha Mombasa, akasoma dini Mombasa. Sasa hii anaelekea kwao Kirinyaga kwenda kuwafundisha Uislamu watu wa Kirinyaga waujue Uislamu. Huyu tunaelekea naye huko Kirinyaga huko.
Amosi ngapi mwalimu?
Amosi 8:3.
8:3. Andiko linasema hivi. Tena nyimbo za hekaluni.
Sikiza vizuri andiko la Biblia. Tena nyimbo za hekaluni
zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Mpe maiki. Umesikia maneno hayo?
Sikia.
Watakaolia ni kina nani?
Wanaoimba.
Wanaoimba wapi?
Kanisani.
Toa sauti.
Kanisani.
Kwa hiyo wewe unataka kulia ama hutaki kulia?
Sitaki kulia.
Kwa hiyo kama hutaki kulia itabidi ufanyeje huko?
Niache kuimba.
Ukiacha kuimba itabidi utoe.
Nitoke.
Ukitoka itabidi umfuate nani? Itabidi umfuate Yesu.
Ndio, lazima.
Ambaye Yesu alikuwa desturi yake anakwenda wapi?
Msikitini.
Msikitini. Uko tayari kwenda msikitini leo kama Yesu alivyoenda? Kama Yesu alivyoenda? Kwa hiyo bado wewe humpendi Yesu.
Sijapata. Nampenda.
Kama unampenda itabidi umfa.
Nimfuate.
Sasa mbona hutaki kumfuata msikitini wakati Yesu mwenyewe desturi yake anaenda msikitini? Na kanisani maandiko yanasema kuna vilio, ukiimba tu unaenda kulia siku hiyo. Unajua siku hiyo ni siku gani? Siku ya hesabu.
Yeah.
Kwa hiyo wale wote wanaoimba kwenye hekalu siku ya hesabu watafanyaje?
Talia.
Watalia. Kulia sio kulia tu hivi, mnalia mko katika jehanamu. Toka huko rafiki yangu, njoo huku. Tunakupenda sana. Yesu Muislamu. Manabii wote Waislamu, sio Yesu peke yake. Ibrahimu, Musa, Davidi, sijui nani, Ezekieli, manabii wote na mitume dini yao ni hii moja ya Kiislamu.
Na kwani wakati Yesu alipokuwa anawachagua wale wanafunzi wake 12, kwanza unataka kuniambia wote walikuwa Waislamu?
Sasa swali jingine huku ashaelewa, anauliza je, wakati Yesu anawachagua wale maswahaba wanafunzi 12, anataka kujua wote hawa walikuwa ni Waislamu? Haya, Sheikh Ismail Wachira. Huyu msikize vizuri, alikuwa mbishi sana huyu kabla hajasilimu, alikuwa akitusumbua sana kule Mombasa. Alikuwa na maswali mazito, lakini Mungu akamjalia akaelewa, akaingia katika Uislamu. Sasa hivi anahubiri Uislamu. Kwa hiyo Sheikh Ismail Wachira, hawa wanafunzi wa Yesu wakati anawachagua hawa walikuwa Waislamu, na aliwapeleka wapi wakati anawachagua? Aliwapeleka kanisani ama msikitini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Rafiki yangu mpe maiki huyu. Unaitwa nani umeniambia rafiki yangu?
Dennis.
Dennis.
Yeah.
Unataka kujua kama wanafunzi wa Yesu walikuwa Yesu alikuwa mwalimu ama sio mwalimu?
Yeah. Waislamu. Alikuwa mwalimu. Ndio.
Sasa kama alikuwa mwalimu, wanafunzi wakimfuata na wao watamfuata nani?
Utamfuata mwalimu.
Mwalimu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Kama mwalimu alikuwa anaingia msikitini na wanafunzi walikuwa wanaingia wapi?
Lazima wamfuate mwalimu.
Kwa hiyo wakimfuata na wao wataingia wapi?
Msikitini.
Kwa hiyo inamaanisha wanafunzi pia walikuwa Waislamu.
Waislamu.
Wewe unasemaje umfuate Yesu?
Eneo yako sikubaliani.
11:29, msikilize Yesu, Mathayo
11:29 Mathayo nasema hivi.
Ndiyo.
Jitieni nira yangu.
Yesu anasema tujitie nira yake. Mpe maiki. Unajua nini maana ya nira? Kamba ile kama ya ng'ombe ile ama ya punda ama farasi, ukimvuta anakwenda vile unavyotaka wewe, sio? Kwa hivyo Yesu ametuvisha nira yake, yaani akitupeleka kule tunakwenda, akitupeleka huku tunakwenda, sawa? Tumeelewana eh? Mimi niko kule Mombasa, mimi ni Mkikuyu lakini niko Mombasa. Kwa hiyo Kiswahili nitakupigia Kiswahili cha sanifu kabisa, ala usipate tabu, sawa eh? Usifikirie nitaongea rete shukua, hapana. Kiswahili yangu iko sawa, tunaenda vizuri eh? Tunaelewana sio?
Yeah.
Kwa hivyo tumeelewana kwamba Yesu atakavyowapeleka wanafunzi na wale wanaomwamini wanatakiwa wamfuate hivyo hivyo, sawa?
Ndio.
Maliza hiyo aya.
Andiko linasema, jitieni nira yangu na mjifunze kwangu.
Jitieni nira yangu Na mujifunze kwangu mimi Yesu. Mpe maiki. Yesu anasema tujifundishe kwa nani?
Tujifunze kwake.
Wewe ukimpenda Yesu utajifundisha kwa nani?
Si kwake.
Wewe ukiitwa mwanakondoo ujue umeumia. Unaona kondoo anavyoleta matatizo. Alafu naambiwa ingie ingia uwe mmoja wa kondoo. Huyo huyo Mike endelee kwanza, mpe Mike, tuko kwenye somo alafu chini tu, zamu yako ikifika utapewa maiki.
Kaa hapa kaka. Kaa. Nenda kaa.
Usimkatizie mwenzako darasa, mpe maiki. Kaa chini.
Kaa tu hapo. Usiwe na wasiwasi.
Kaa tu chini hapo rafiki yangu, utapewa maiki na wewe utauliza swali unavyotaka.
Basi namna hiyo.
Mpe maiki huyo endelee. Kwa mujibu wa hiyo aya, Yesu amesema tujifundishe kwa nani?
Tujifunze kutokana naye.
Kwake yeye, si ndio?
Ndio.
Aya, mpe maiki.
Inasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo. Ndiyo. Yesu ametuambia tujifundishe kwa nani?
Na kwake.
Na wewe unampenda Yesu?
Nampenda ndio.
Ikiwa unampenda itabidi umfuate ujifundishe kwa?
Kwake.
Unaonaje umfuate Yesu?
Naona ni nia mzuri.
Ni njia mzuri?
Ndio.
Kwa kuwa Yesu alikuwa Muislamu aliingia msikitini, unaonaje na wewe uingie huko?
Hiyo ndio sikubaliani na
3:11 Luka. Utakubali tu, ndio. 3:11 Luka.
3:11 Luka. Wacha nifikie 3:11 Luka.
Ndio.
Maana Muhammad asogee kabisa. Inasema basi.
Basi.
3:11 Luka. 3 andiko lake la 11 kitabu ni cha Luka. Akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akawaambia,
mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili
ampe asiye na kanzu.
Mpe. Una kanzu rafiki yangu kama hii yangu?
bado.
Unaonaje mimi nikupe moja, niko na mbili?
Bado sijakubaliana na
Kwa nini ukubali na hayo ni maandiko ya Mungu?
hata kama
3:13 Yohana, 3:15, 15 Yohana.
3:15.
Sasa ukikataa hii Yesu anakufunga, unajua utakwenda motoni mwenyewe. 3:15 Yohana.
3:15 Yohana.
Ndiyo?
Muhammad 13:5.
13:5, 13:5. Ndiyo?
Yohana.
Ndiyo?
Ngoja kidogo, 13 andiko lake la 5.
Ndiyo?
Maana zamani ilikuwa
Hapa ndo tunamalizana hapa, endelea. 13:5.
13 andiko lake la 5 Yohana.
Ndiyo?
Haya, 13:5 Yohana nitaifikia mwalimu wangu. 13:5.
Inasemaje?
Andiko linasema la 5. Inasema kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu
Yesu akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu
na kuifuta kwa kile kitambaa
na kuifuta kwa kile kitambaa
alichokuwa amejifunga.
Mpe maiki, mpe maiki. Yesu alikuwa anawafanyaje wanafunzi?
anawaosha na
Anawafanyaje miguu?
kuwapanguza panguza.
Anawafanyaje? Rudia andiko.
Sio kuwaosha, imekuwa viazi. Inasema kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha,
Ndiyo. Akaanza kuwatawadha, kuwatawadha.
kuwatawadha.
Unajua maana ya kutawadha?
Bado. Bado.
Unaona Waislamu wanaweka mifereji pale, wanafanyia nini?
Wanatawadha miguu.
Wanatawadha. Kwa hiyo Yesu na Waislamu ngoma hii. Wewe ulishawahi kutawadha?
Mimi nimebatizwa.
Sasa hapo kwa mujibu wa hiyo Yesu alifundisha nini?
Tutawadhe.
Na wewe umekataa ama umekubali kutawadha? Andiko hilo, endelea. Endelea na hilo andiko.
13 inasema hivi, tuanzie 14. Inasema basi 3 13:5.
Ndiyo.
Inasema Yesu.
Ndiyo.
Maana Muhammad sasa akuje kabisa hapa maana.
Ndiyo.
Inasema kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichokuwa amejifunga.
Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo yuaja we Muhammad kuja.
Hivyo yuaja.
Kisha akatia maji katika bakuli.
Yesu akatia maji katika Bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu,
akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Endelea.
Hivyo iwaje kwa Simioni Petero.
hivyo Yesu alipofika kwa Simioni Petero,
huyo akamwambia, Bwana, wewe unitawaza miguu mimi?
ndiyo, Ndiyo.
Yesu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa.
Mpe maiki. Wewe unajua kutawadha?
Nimeshapata maana.
Ushapata maana, lakini ushawahi kutawadha tangu uzaliwe?
Bado.
Amsikilize Yesu anasemaje, mtu asiyetawadha atampeleka wapi? Endelea.
Nifanyalo wewe ulijui sasa.
Wewe haulijui hilo sasa, hata wewe Dennis bado ulikuwa hujalijua. Sasa leo ndo unafahamu. Endelea.
Lakini utalifahamu baadaye.
Baada ya hili somo utakuja kufahamu pia wewe kama ulivyoambiwa wale. Endelea.
Simioni Petero akamwambia, wewe hutanitawaza miguu mimi kamwe.
Petero Akakataa mambo ya kutawadha kama ulivyokataa wewe.
Yesu akamwambia, nisipokutawadha huna shirika nami.
Yesu akamwambia, Mpe maiki. Mtu asiyetawadha hana shirika na nani?
Shirika na Yesu.
Na wewe unatawadha?
Bado.
Kwa hivyo huna shirika na nani?
Na Yesu.
Kama huna shirika na Yesu unakwenda wapi?
Jehanamu.
Kama unaona kwenda jehanamu, uko tayari kwenda jehanamu? Kwa ili uokoke usiende jehanamu itabidi umfuate nani?
Mfuate Yesu.
Ili ufanye nini?
Nini na ufalme wa Mungu.
Itabidi ufanye kitendo gani?
Itawadhe miguu.
Ukitawadha utakuwa na dini gani?
Islam.
Unasemaje wewe Muislamu kama Yesu? Unacheka eh? Umekwisha kuelewa? Unasemaje? Hatukulazimishi sisi. Hata mimi sikulazimishwa, haulazimishwi na mtu. Kinachotakiwa wewe mwenyewe uchukue uamuzi, kwa sababu maandiko tumeyasoma yako wazi. Sasa nikuonyeshe kitu. Unamjua Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam?
Namfahamu vyema.
Haujamfahamu eh? Waefeso 1:13, Muhammad, mchungaji huyo atakula kibano chake hata sio na wasiwasi.
Anasema kuna andiko asomewe hapo.
Subiri kwanza tumalizane na huyu.
Haya.
Subiri tumalizane na huyu. Yeye tangu kitambo tumemwambia.